Kwa majina naitwa Mheshimiwa Catherine Okoth, Women Leader, chama cha ODM Nairobi County. Sisi kama wamama wa Nairobi ambayo ni viongozi, tulikuwa tunaomba watu wa Meru. Tumeona kiti ya Kawira imeenda, mwanaume ndiye amechaguliwa, ndiye alikuwa deputy yake. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama, because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Na leo sisi kama wamama hii mwaka tuko na 30 years kwa wale wamama wetu ambao walienda Beijing kwenda kututetea. Wamama walikuwa 450 ambao wengine wao wameshaaga na wengine wao wako. Hawa wamama tunawapongeza, walienda kufight for us na kweli tunaona matunda ambayo walienda kufight. Hawa wamama mmoja wao ambao walienda ni Mama Aida Odinga, Sipora Kitonyu, Grace Ogot, Phoebe Asiyo, Oria Rogo Manduli, Aniva Mwendwa na wengineo. Tunawashukuru sana juu kama si hao saa hii sisi hatungekuwa na tunapata yale tunapata. For example, mmeona Kenya mzima tuko na governors 7 ambaye walichaguliwa wa mama. Mmoja wetu sasa ametolewa, na hiyo ndio tunataka kuongelea sana. Sisi wamama tuna fight mpaka tukate kiti ya governor. Tukishapata wanaume wanaingilia, wanapiga, wanatupiga left and right mpaka kiti yetu imeenda. Sasa tumebaki na governors 6. Hatutakubali maneno kama hayo sisi kama wamama. Sisi kama wamama kupigana na wanaume sio kitu rahisi. Na tumepigana tukapata kiti. Baada ya kupata kiti, wanaume wanakuja propaganda left and right, left and right, mpaka mama amenyang'anywa kiti. Sisi tunaomba hivi. Saa hii hatujui kesho atakuwa ni mimi ama ni nani. Juu hao wanaume wametoka nje wanapiga wamama. Kesho hatutajua ni nani. Tunakomea hiyo maneno, hiyo maneno iishe na Kawira. Vile Kawira ameenda, hiyo maneno imeisha. Na kama wameendelea, sisi tutaandamana, tutatafuta right yetu, juu sisi we know our rights kama wamama. Tunajua rights zetu ambaye sisi tutafanya nini? Tutatoka nje na tutafanya maandamano ile kubwa wakiguza mama wetu tena. Tunawaambia wanaume, mkome na Kawira. Mkome na Kawira. Msijaribu wa mama mmoja tena kwa hao wengine. Na tena tunapiga asante sana kwa wamama wetu ambao wamechaguliwa MPs, wameng'ang'ana na wanaume wakapata viti. Tunapiga asante sana kwa mama wetu ambayo MCS ambao walisimama na wanaume wakaleta kiti. So saa hii sisi wamama tuko sawa na wanaume na hatutawachia nafasi. Itakuwa ni tibim tialala, tibim tialala.
Our good ladies from ODM. My name is Perpetua Mponjiwa. I am a member of the Nairobi County Assembly, and I am the chairperson for Children, Childhood, Vocational Training and Childhood Education. As we are here today, we are celebrating ODM at 20. And in ODM, you have seen the milestone and the women who are in leadership. We appreciate that Raila Amolo Odinga is giving chances and opportunities to women. Even in the county assembly, I am the chairperson of education. We appreciate that. It is quite unfortunate that as we make progress in this country, then we are also making, you are making a step back. That we had 7 governors, they used to call them G7, and right now it's unfortunate that we are reduced to 6.
We hope that whatever is happening in Meru County is happening on merit. And it's not an attack to women in leadership. And it's not an attack to make sure that women don't progress. A woman who went to campaign with her resources and got elected is right now impeached in a manner that doesn't augur well with us fellow women. We in leadership in Nairobi County, now we don't know who will be next. If our old governor is just impeached on sheer rumors and propaganda, and now she's home, who is next? Well, what about as the mere MCAs who are here? What about the MPs who will be there? As ODM we struggled, and right now we even have 3 elected MPs. And we hope, we pray for our party leader who is with us now to protect the women in ODM and protect the women in Kenya at large. We appreciate the fact that we are celebrating ODM at 20, and at the same time we are celebrating 30 years ever since women visited Beijing and came back with one-third gender rule. In ODM, the one-third gender rule in Kenya has not been achieved. And this is why we even speak to Raila Amolo Odinga, and at the same time we speak to the president, that make sure the one-third gender rule is achieved so that all these messes and complaints and propaganda and innuendos on women is stopped. We want women to lead this Kenya. We want women to take positions, and we want women to have opportunities, equal opportunities. Women in Nairobi and ODM at large will be going for elections, and we want women, we are urging all the women to take the powerful positions and the positions in the party. ODM! ODM!